Yaani huu ni mwaka wa tatu sasa mpaka niwe na Chika. Yaani tokea nimpate Chika mwanamke wa ndoto zangu kabisa yule. Afu leo changamoto ya dini kweli inaweza kunisababisha mimi nikaachana naye. Ah, sasa. Ngoja kwanza nimpigie. Halo.
Eh, vipi?
Safi, uko wapi?
Nipo hapa naelekea dukani.
Ah, basi nilikuwa naomba ukitoka dukani basi pita hapa nyumbani mara moja, na shida na wewe. Ah.
Ah.
Laimu, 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 nimekuta muda wote hapa hata uitiki.
Hamna, sikukusikia tu kweli. Vipi lakini? Mbona siku hizi huonekani?
Mimi nipo, sema ndio kupo nitafuta.
Nilipoteza laini yangu ile iliyokuwa ina namba ile ilipotea. Namba yako kweli nilikuwa sina, labda uandike tu hapa.
Asalamu alaykum vijana wangu.
Waalaikum salaam baba.
Wajua mwanikumbusha mbali toka mlipokuwa msingi, kila siku naona hivi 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 hivi, mnakuja mwasalimiana, naomba upendo uendelee hivyo hivyo basi mpaka muoane. Nafikiri yani mule upendo msiuache. Sasa mwanangu, mimi nimekuja kuchukua kitu kimoja, sikai sana kwa sababu kuna mambo mengi huko nafuatilia. Sasa huku ndani kuna kitu nikisahau, sasa ngoja nikichukue. Nafikiri ngoja niwaache nisiwasumbue. Msikie jamani, vijana wangu. Hapo.
Laimu, basi mi naenda nyumbani maanake nachelewa, niko nimeagizwa. Haya.
Ah, mwanangu unajua nini? Mtegemea cha ndugu kanunua gari. Wahenga waamini kabisa yani. Yaani sasa hivi wahenga yani surprise hawaamini. Mtu anategemea cha ndugu na bado ananunua gari. Hatari.
Nani? Nani kanunua?
Ah, sasa si watu mtu anategemea cha ndugu na gari ananunua.
Nani kanunua au shahidi?
Watu wengi, watu wengi.
Ila mambo ameshaangazia, acheni. Watakuja kuwapoteza, wanawazubaisha akili, akili inasinyaa.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Inabidi akili yako iwe strong. Nafikiria deep about your life.
Vipi mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Jamani, mko poa kweli?
Tuko poa.
Mnaadimika jamani.
Mimi nipo.
Kweli.
Mimi
Ikawa kuna matatizo nyumbani mnakaa kimya.
Hamna hata matatizo.
Aisee, hamuonekani jamani mtaani.
Nipo.
Mtaa wenyewe watu tunahesabika.
Hamna bana.
Ehe, vipi na wengine huko wajambo nyumbani?
Ah, jambo.
Haya, poa shoga yangu, nimefurahi kukuona.
Haya.
Haya basi, haya nipe mchongo, nipe mchongo. Wewe si unajua michongo? Nipe mchongo sasa. Nipe mchongo. Sisi tunatafuta madili kila siku, madili hatuyapati. Mimi nimeamua kujiongeza hivyo kama kijana kwamba baba na mimi niwe na mishangazi, sawa? Wewe unanionea wivu kwa sababu wewe unakosa mishangazi.
Poa mwanangu, alafu kweli unajua hapa baharini hapa kuna bandari mjue. Pale wanabeba simenti, wetu simenti, misamaki kuyahamisha kupeleka Zanzibar huko. Kubeba zile za simenti unapata hela, lakini masuala ya mishangazi, mimi nakwambia hata kukosti hapa masuala ya mishangazi sio mazuri wala nini. Beba zako simenti umetulia, baadaye na 15,000 yako umetulia kama saidi ya fundi, umemaliza. Sasa rafiki yangu mishangazi, mishangazi ndo nini? Angalia mishangazi itakuua, mimi nakwambia.
Basi kama nyie mmeamua tu hivyo, mimi naondoka zangu. Basi mimi na basi niacheni.
Kwa mwanangu umekasirika.
Ah, sio nimekasirika sasa, mimi michongo gani hiyo?
Usikasirike mwanangu, nakwambia angalia mishangazi itakuua hiyo. Mimi nakwambia.
Ah, sawa.
Njoo tule simenti, tubebe simenti.
Tubebe kazi za kiume.
Angalia.
Mwili mama.
Sasa wewe kijana wangu unataka kila siku nikuelekeze vipi jamani kweli?
Yeye kapita hapa, wewe alikuwa ametumwa, kapita hapa amenisalimia, akae kaenda zake.
Sasa kijana wangu mpaka binti aje hapa nyumbani. Afu bado pia mwacha aondoka. Au mpaka nikutongozee mie?
Ah, sasa baba, haya mambo tumeshaongea, lakini haya mambo tumeshazungumza. Alafu mimi sijamruhusu mtu aondoke wala sijamruhusu mtu. Yeye amepita mwenyewe.
Wewe shehe, mambo yapi tuliongea mimi na wewe lini na saa ngapi tuliongea haya mambo? Mimi kwa nishajua kila kitu tayari. Mpaka binti aje hapa na kuta kwenye motion nzuri muongea. Nikajua mahaba tayari. Nachoka mimi. Au mpaka niende mimi nikakutongozea au? Vijana siku hizi mkoje? Binti anakuja hapa au mwacha aondoka kizembe tu. Au mpaka mimi niende nikakutongozea kwa yule msichana. Basi mimi nikikutana na yule msichana namwambia kila kitu. Maana wewe kazi naona umeishindwa.
Mwambie yeye ili wewe.
Sasa huyu msichana aje hapa aondoka umwache kirahisi.
Sasa ndio ukamwambie kweli?
Wewe unataka uniletee mwanamke aina gani hapa? Wewe msichana anakuambia kila siku anafaa anafaa. Mimi nikikutana na yule bwana msichana wewe, mimi nakusaidia nikutongozee maana kazi ishakushinda wewe. Na nikitaka hapa nirudi nipate jibu mwafaka. Mambo kila siku tunaelekezana mpaka lini? Ngoja mimi niwahi.
Macho yetu yakakutana, mioyo ikasema kweli. Maneno hayatoshi, hisia zikaelea angani. Dini zetu ni kuta, lakini penzi limevunja mweli. Tulijaribu kuepuka, lakini hatukuweza kabisa. Tumevuka mipaka, tumevunja minyororo, hata kama dunia inatukataa, tutaendelea. Upendo wetu ni mwanga, hakuna giza litazima.
Ah, shemeji.
Twende kwenye point. Naomba kamwambie huyo Laimu. Na najua wewe ndo ndege. Sijui njiwa, sijui ndege, sijui popo wa huyo Laimu. Mimi na yeye basi.
Unasema?
Mimi na yeye basi.
Laimu. Unataka kuniambia wewe na Laimu basi? Sasa suka shemeji wangu kwa ukweli jamani. Unajua unanichanganya kwanza, wewe unanichanganya. Hiyo mnaachana na mnarudiana. Sasa ndio kitu gani hivyo?
Nadhani tumeelewana.
Wewe na wewe
basi.
Laimu, Laimu, Laimu.
Lakini naumia, moyo wangu utachoka. Nilijenga ndoto juu ya mapenzi, lakini sasa yamekuwa mateso yenye miiba.
Nipatie moja. Ziko vizuri.
Blaza Muhaboi.
Oh, vipi?
Fresh kabisa, sijui unanikumbuka hii sura.
Ah, sijakupata maana nikiangalia yani jina langu unalitamka vizuri. Mimi kweli naitwa Muhaboi. Ila bado sijakupata ndugu yangu. Hebu nikumbushe vizuri maana long time ago.
Sikia sasa. Mimi ndo naitwa Jimo, dogo fulani hivi nilikuwa mtundu mtundu shuleni. Mimi kutoroka nilikuwa sioni kazi.
Ah! Ndio wewe?
Eh, ndo mimi.
Sala sala.
Sala sala shule yetu sala sala inastahili heshima.
Pale pale yetu Ah. Buda la ndege. Umenikumbusha mbali sana.
Lakini ushanipata
Nishakupata wewe, si ndio dogo ulikuwa unapenda kutoka toka ni vipindi mimi sikuwa nani kaka mkuu pale viboko vingi sana nyie madogo.
Sasa brother, mbona huku sijawahi kukuona labda au?
Ah, ni short kweli mimi ni mgeni. Nimetokea huko mikoani huko, si unajua tena. Ila hapo nani hapo chemba kidogo hapo nimechukua nani, nimechukua chumba.
Ah, umechukua chumba.
Chumba, nimechukua chumba. Si unajua tena nimekuja kutalii huko kuna ziwa. Kwa hiyo niamua nichukue chumba huko na pia kuna mishe fulani naifukuzia. Eh, bwana.
Ah, basi sawa brother, kama ndio basi sisi tuko pamoja. Mimi mwenyewe sikai mbali wala nini. Juu tu hivi mimi ndo mtaani kwangu.
Pande zipi hapo?
Yaani hapo tu hivi juu.
Fanya hivi sawa. Wewe umeshakuwa familia, maana mimi huku sio mwenyeji. Si unanielewa? Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Nataka tuwe marafiki, umeona? Na wewe si mwenyeji. Ni hatari mwanangu, na mtoto mmoja hivi mwanangu huku nyuma kidogo anajikunia kwa mbali. Si unaelewa tena vitu vyangu? Eh, mwanangu, fanya mazingira moja na mbili tatu, si unaelewa?
Ndio, basi fresh brother. Basi kama ndo hivyo, hamna shida.
Eh, bwana.
Mimi kama Natumia.
Vipi unatumia hivi vitu? Wampatie moja nyingine huyo. Okay.
Ah, Muhaboi yani mimi nimefurahi kukuona mwanangu blaza toka kitambo.
Wewe dogo unanifurahisha ule utundu wako na hisi hata utanisaidia katika hii swala langu, si unaelewa?
Mimi masuala yote yameisha, masuala ya mademu, masuala ni mitaa yote hii, contact zote zipo hapa. Zipo hapa.
Unanifurahisha, unaniozi.
Fresh.
Wenzetu. Sasa tuzungukia hivi kidogo hivi. Hapo kona tu hapo. Ukapajue kwangu hapo kona tu. Twende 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 twende. Twende.
Niwe mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unalinilia, haona hawezi akukuibia tia pawa pawa naishiwa pawa.
Safi, tunaambie. Sijui wewe.
Mimi mzima.
Ya, karibu.
Asante. Omari, niko na shida.
Shida gani tena dada yangu, msaidie?
Rafiki yako.
Bila shaka wewe niambie, kwa sababu hapa nilipo nataka nitoke hapa niende kwao. Kwa hiyo ujumbe wako utakuwa umefika.
Sawa, mimi niko na shida, nataka umwambie Laimu kuwa nampenda.
Unampenda Laimu?
Mm.
Sawa, tuko pamoja. Laimu huyu. Haya bye.
Rahim. Rahim.
Oe.
Ah, mbona unajifungia ndani bro?
Oh, vipi baba?
Ndio mimi hapa safi tu.
Shwari.
Shwari.
Nipange shwari.
Nipo.
Mbona mapema mapema asubuhi?
Tulia, tulia. Si unajua tena. Sasa kaka, nimekuja na vitu hivi. Kizuri na kibaya. Sasa sijui kati ya hivi nianze na kipi? Niambie wewe.
Kwa hiyo kuna kizuri na kibaya.
Ehe.
Hebu anza na hicho kizuri tuone kwanza.
Zaya anakutaka, Zaya anakupenda, Zaya anataka mfunge ndoa.
Wewe nipe bana. Sasa hizo habari za Zai ndo habari nzuri.
Mtu anakutaka.
Haya, tu nipe habari nyingine.
Habari mbaya kaka ni kwamba nimekutana na Chika. Chika kaniambia maneno magumu. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Unaona? Chika kaniambia kwamba wewe na yeye basi.
Umenipata?
Anasemaje?
Wewe na yeye basi. Hiyo ndo habari mbaya.
Wewe muongo bana, mshikaji vipi?
Mimi muongo?
Mbona nimempigia simu sasa hizi hapa tumeongea naye vizuri.
Hiyo ni simu kaka. Hiyo ni simu.
Tumeongea naye mpaka anasema anatoka sio anaenda wapi, anatafuta nyumbani. Hem, subiria.
Piga.
Na kama ikiwa sio hivyo
unifanye lolote.
Haya, subiri.
Chika chika chika.
Jamaa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Bwana, imekatwa.
Ime? Bwana itakuwa amekublock.
Je, kama shida mtandao.
Shida mtandao. Mbona muda ambao umepiga amepokea umeongea naye. Sasa hivi kakublock huyo. Bye. Mimi ngoja nikuache hapo. Chika chika chika.
Sana na moyo wote, mbona unanikata na sifa zote? Mtoto wa mwenzio mimi nateseka, nangaika huku kilio kimebweka. Penzi oh, penzi ni maumivu tu, kila nikipenda mimi nabaki huku. Nakupenda sana siwezi kuficha,